Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Haleluya. Misisi Yesu, Misisi Yesu, Mwathani agocwo. Amen. God is good and all the time. Haya basi, mimi naitwa Evangelist Mercy Nungari. Ni mimi mnaonaga huko kwa Jajo. Ni mimi nafanyaga hiyo kazi pastor ametuhubiria ya humanity, kwa sababu that is my calling. Na nilikuwa former MCA na nikang'ang'ania kiti cha women rep, nikakuja na Babiri na kura mingi sana, na raudi hii Kiambu wameamua ni DCP, na sisi tuko under united opposition tukiongozwa na His Excellency Riggy G. Huyo ndiye baba wa mlima, huyo ndiye Daudi wa mlima. First Samuel 17, neno la Bwana linasema kuna ndugu wa David walikuwa wanasema hawezi pigana na Goliath. Kuna Eliab ndiye alikuwa firstborn, alikuwa katika serikali ya huyo Saul, lakini Mungu alikuwa ameteua nani? David. Kwa hivyo Eliab wa kusema hatuwezi ashindwe katika jina la Yesu. Na sisi mlima, Mungu ametupea Daudi ambaye anaweza ua simba, na si mwingine ni Rigathi. Chama ni DCP, na huko sisi tuko rocked Kiambu na tuko nyuma yake. Bwana awabariki. Na nikimalizia hapa Kajiado mna viongozi wa maana sana. Senator Seki, may God bless you. Mheshimiwa Ngogoyo, may God bless you. Wakati watu walisaliti mtoto yetu, tulilia machozi. Senator, ulikataa kuchukua pesa, mamilioni ya pesa, ukiwa Masai ukasimama na mtoto yetu. Si tutampeleka governor? Hao ndio viongozi tunataka. Na pia kiongozi wetu Ngogoyo amesimama na sisi. DCP ndio chama ya Kenya. Deputy Party Leader ni Malala Mluya. Haya, national chairman ni Parsin wa Kajiado. Wamasai wako ndani, hawako ndani? Mko ndani? Asante, Bwana awabariki.
Your Excellency, our Deputy President Rigathi Gachagua, and all protocol observed. Watu wa Kajiado hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Liz Muthoni Mbugua. Mimi nimechaguliwa pale Murang'a County na mimi ni Deputy Leader of Majority pale bunge. Lakini sisi tuliamua ya kwamba tutafuata Rigathi nyuma. Hata kama tulikuwa tumechaguliwa na hiyo chama, sisi tumeamua kiongozi wetu ule haezi uza watu wetu wa Kenya yote, si Kikuyuni peke yake, lakini kwa Wamasai, Mkikuyu akifinywa, Mmasai amefinywa, Mluya amefinywa, hata Mkalenjini amefinywa. Na ule mtu wetu aliamuka siku moja tu akaleta sauti, ni Riggy G hapa. Wakati watoto wetu wameuawa, wamama, ni Riggy G aliongea. Wakishikana na hao principles, mi najua tutaleta kiongozi mwenye atapeleka Kasongo nyumbani. Na mimi nimewaomba wamama, mtoto, uchungu wa mama, uchungu wa mtoto nani usikia? Ni mama. Sasa nyinyi wa mama lazima mshike Riggy G vizuri sana, ili hao wengine wakiwa nyuma yake tunaendelea vizuri tukisikizana. Na sasa nimeona mko na kiongozi mzuri huyo senta wetu. Mi nataka niwaambie watu wa Kajiado, mkishika huyu seneta wenu muweke pale governor, mambo yenu itakuwa mzuri. Mshikilie Riggy G, na tunasema ni one term siku zote. Kule kwa mlima, sisi kama mama Mkikuyu pale, nimekuja hapa Kajiado kuambia tuko nyuma ya Riggy G. Na 2027 najua mnaona kale kamama kanapiga makelele pale Murang'a. Hako na kibiza kama baiskeli ya kuibiwa. Hako na Kasongo waende nyumbani. Na wale wamama pale tu ni wamama ovyo ovyo. Hao tunaweka set. Na mimi nitaleta ushuhuda hapa Kajiado. Wamama wazuri wa Murang'a, wa Nyeri, wa Mount Kenya wameshikilia Riggy G na tumesimama. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Asanteni.
Asanteni sana Your Excellencies. Mimi nataka kumalizia. Kuna jambo ambalo Reverend aliuliza ya kanisa hili ambaye anasema hii ni kanisa changa, kwa hivyo mtaona vile mnaweza saidia, na pia tuko na shule yetu, tuliweza kupata wafadhili walitusaidia katika shule hii na hawana kompyuta ya shule, kwa hivyo mtajua tu vile mnaweza tusaidia. La mwisho, Your Excellencies, tuko na shida hapa Kitengela. Juzi Kasongo alitumana iuzwe ile stadium ya Kitengela, na sisi kama viongozi wa hapa tumekataa katakata, hakuna mtu ataingia katika hiyo stadium, na tunaomba mtushikie kwa sababu ni pale pale ni mahali ambapo wale watoto wetu, vijana wetu wanatumia kwa michezo ya kimataifa hata ya kaunti mzima. Kwa hivyo tunaomba hilo ni jambo ambalo ni lazima tuitilie mikazo, hiyo stadium isichukuliwe, isijengwe nyumba lolote pale, maana hiyo ni area ya wananchi. Kwa hayo machache nasema Bwana awabariki. Naomba wananchi kusema kwamba tushikilie viongozi wetu. Kwa hivyo nataka kuita Mheshimiwa Kanchory kwa ufupi tu uweze kuintroduce wengine ili tuweze kupatia our principal. Asante sana. Karibuni.
Sidai Enkai pooki kata, mairorokinoto tenkarna e Yesu. Your Excellencies Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka na wananchi wote, ningependa kuchukua fursa hii kumwalika chama na chama yetu ya kitaifa ya DCP David Parseina akuje aweze kutusalimia. Chairman, karibu sana. Pigie chairman makofi. Ele taa olchama le Kenya mzima. No lena murua. Emetamayiana yiok Enkai. Karibu sana chama.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Senator wa Kajiado County, Honorable Seki, and incoming Governor, all protocol observed in the interest of time. Lo Maasai anda supa, meisisi Yesu, mairorokinoto duake amu Jumapili. Thank you very much. My name is David Parseina. Your Excellency, I was born like 50 meters away from where we are seated. So this is a special ground for me. My grandmother, who gave birth to my mother, is still alive, and she's there. Koko, Riggy G. It is a great honor if you can, Your Excellency, just greet her. She's still alive and very old. Wacha tu ataletwa polepole akusalimie. Your Excellency, I have been greatly humbled to have learned through the experienced hands of His Excellency Kalonzo Musyoka, for in the last election I vied in his party. I am greatly humbled, Your Excellency, by the training and the nurturing you have given me. Today, I am a better leader. Your Excellency Rigathi Gachagua, the community of the Maa community led by His Excellency Kanar Seki na viongozi wa Wamasai hapa had requested me to become the national chairman of the DCP party. A great honor, Your Excellency. And Your Excellency Rigathi Gachagua, when finally the history of this land is written in this community, your names shall always be remembered and greatly recognized by this community. Your Excellency, nataka tuseme maneno kidogo kuhusu siasa ya Kenya. Ever since independence, hatujawahi pata chama ama kiongozi ambaye amerecognize jamii ya Wamasai. Kiongozi huyu ambaye ametupatia meza ya kukaa katika kitaifa ni His Excellency Rigathi Gachagua. Your Excellency, tunasema asante. Many are times when developments and budgets are planned in this country, developments in the regions of Masailand are not allocated. Hatupati stima, hatupati barabara, hatupati mabwawa. We also don't get job opportunities in the national government. Your Excellency, we want to thank you because this is an opportunity for the marginalized communities in this land to get for the first time an opportunity to negotiate, to lobby, and to get their equal share in the national table. Your Excellency, we say thank you very much. Thank you. That is my grandmother. Thank you very much. Loomaasai, itu aikata kitum nafasi te Kenya naikenieki yiok, napiki yiok emisa e kitaifa, naa ore piiken iltung'anak neikeni yiok. His Excellency Rigathi Gachagua oishori ina nafasi. Naa ore peewuo ena siai naa Ole Seki oyawua. Mheshimiwa Seki Ndio sasa principal ambaye atakaa kwa hiyo meza ya kitaifa pamoja na His Excellency Kalonzo Musyoka na Riggy G kuhakikisha kwamba ile mgao wa serikali ambayo inafaa kwenda kwa Masai counties itapatikana sawa sawa. Your Excellency, for the first time we are missing as Kajiado a cabinet position. And my training as a mathematician, Saitoti ndiye alikuwa anasimamia region hii. Na mimi nasema nimechukua baada ya Saitoti because I'm a mathematician. Tukiangalia mbele, tunataka Narok County wapate bendera, tunataka Kajiado County wapate bendera, tunataka Samburu County wakuwe counted. When roads, for example, Your Excellency, because you'll pass through Kitengela, we hardly have 2 kilometers of tarmac road, 67, I think 63 years after independence, a town that is 30 minutes away from the city. We have no roads, we have no job opportunities, hakuna stima, tuko na shida mingi sana. Your Excellency, mimi nataka kuwaomba sisi kama jamii na vijana, tunaomba His Excellency Kalonzo Musyoka na Riggy G watembee pamoja. Wangapi wanasema hawa viongozi watembee pamoja? Na mimi nikijaribu kupiga hesabu, tukichanganya peke yake kura ya His Excellency Kalonzo na ya Riggy G, hiyo ni round 1. Kasongo atakuwa ameenda nyumbani. And so that we protect the dignity of this country, we must elect dignified leaders in our nation. Mimi nataka nimalizie hapo nikisema Lomaasai meetae taarifas Ole Seki gavana lang, Mheshimiwa Senator Seki ndiye atakuwa gavana wetu, ndio kiongozi ambaye anasimama na haki, ndiye atapigania Wamasai nemikiata likae tung'ani. Ore ne mwisho, Kajiado South Lenku akimaliza uongozi sasa, Kajiado South watakuwa wamepata gavana mara mbili. Hawa watu wengine ambayo wanatafuta kiti ya gavana watangojea, tutawapatia kiti ingine. Your Excellency Seki, patia watu wa Kajiado South kiti ya women rep ama kiti ingine, lakini ya gavana tumesema iende Kajiado Central. Wanake hata wewe ukimaliza, Senator Kanchory hata yeye atakuwa senator, ataingia senator kuwakilisha East. Manake mimi nataka Your Excellency Seki akimaliza hiyo miaka ingine, mimi pia unanipatia nikuwe governor. Manake hata mimi nimetosha, niko na masomo na uwezo. Aidipa taa atejo Lomaasai kitejo ashe, kintoki ake aapuo likae kekun. Thank you so much.
Ntoshoki duo chairman lang Enkai peedol orkitok ajo kiata chairman.